Busara zako muhimu sana. Bishop Ezra.
Nataka nizungumze kuhusu maadili. Kizazi tulicho nacho sasa hivi au kipindi tulicho nacho sasa hivi ni kipindi cha lawama. Watu wanarushiana lawama. Wababa wanalaumu watoto kwamba hawana maadili, hawana adabu. Lugha ambayo inatawala sasa hivi ni kwamba watoto wa siku hizi, vijana wa siku hizi hawana maadili, hawana adabu. Labda nizungumze kitu kimoja. Wakati mwingine najiuliza swali sana. Sasa vijana ni matokeo ya nyinyi wazazi au vijana ni matokeo ya sisi wazazi? Na kijana anapokosa maadili, nani alaumiwe? Ni huyu kijana au ni mlezi aliyemlea kijana? Nadhani kila mzazi angesimama kwa nafasi yake katika kulea watoto, kuwafundisha watoto. Hii ingesaidia kupunguza idadi ya vijana wasiokuwa na maadili. Tatizo watu wako bize, wazazi wako bize. Unakuta unaamka asubuhi, mzazi anaondoka saa 11 alfajiri kuwahi foleni, anarudi saa 4 saa 5 za usiku, analala. Hana muda wa kuongea na watoto, hana muda wa kutransmit vision ya huyu mzazi ndani ya watoto wake. Kwa watoto wanakomaa bila maono yoyote ya mzazi. Kwa mtoto kama huyu lazima apate maadili mengine huko nje, apate malezi mengine huko nje, kwa sababu wewe mzazi huna muda wa kukaa naye, huna muda wa kumlea, huna muda wa kumwambia una maono gani, huna muda wa kumwambia una vision gani, una malengo gani, unataka watoto wako wawe namna gani. Wewe ni kuamka asubuhi unarudi usiku, unaamka asubuhi unarudi usiku. Sasa hawa watoto wanapokosa malezi yako wewe mzazi, watapata malezi ya dunia au ya nje au ya mzazi mwingine au ya marafiki wengine wabaya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, sasa hivi kumekuwa tabia ya watu wazima kutongoza mabinti wadogo, vibinti vidogo. Unakuta ni baba wa miaka 50, miaka 60, lakini ana girlfriend cha miaka 20, 22, anakinunulia simu, anakipatia vihela vya kudanganyia pale. Sasa huyu binti ambaye ana miaka 20, wewe baba una miaka 60 unamvulia nguo huyu binti. Huyu binti hawezi heshimu mtu yeyote. Ni wewe mzazi unachangia kuharibu maadili ya huyu binti. Alafu atakapoharibika utakuwa tena wa kwanza kulaumu kwamba mabinti siku hizi hawana maadili, mabinti siku hizi hawana adabu. Hawana adabu kivipi wakati wewe ndiye unavunja, unabomoa yale maadili? Hapa mjini unakuta kivulana tu cha miaka 25 kina mama fulani hivi, bonge la mama miaka 50. Huyo mama anakubali kuvua nguo mbele ya kijana mdogo tu wa miaka 25. Huyu mama naye ni miongoni mwa watu wanaochangia kuharibu maadili, kubomoa maadili. Kwa tunapozungumzia swala la maadili, adabu, heshima, ule muonekano wa nje wa mtu, ule uthamani wa mtu, kuna vipengele vingi sana ambavyo vinachangia kuharibu maadili ya watu katika jamii. Tunaona kwa mfano, umezaa mabinti, binti anavaa skin tight na ki-t-shirt, anapita mbele yako mzazi, unaridhika. Unaridhika na alio, humkemei, humshauri, humwambii chochote, unafurahi, unaridhika. Wewe mzazi ndiye msababishaji mkubwa wa kuvunja maadili. Kwa tunapolaumu vijana hawana maadili, vijana siku hizi hawana maadili, vijana siku hizi hawana maadili, wakati mwingine sawa, tunaweza kulaumu kwa sehemu, kwa percentage fulani, lakini wakati mwingine wazazi, sisi wazazi tunachangia sana kutokuandaa taifa la kesho, kwa sababu vijana wa leo ndio taifa la kesho. Tunaona wavulana wengi sasa hivi, unakuta ni kijana mdogo tu, Lakini leo anakuletea msichana nyumbani kwako. Wewe mzazi uko pale, kijana wako anakuja na msichana, wanaingia nyumbani, wanaingia chumbani pale kwako, eti wanaenda ongelea chumbani. Wanaenda ongelea chumbani. Wewe mzazi unaridhika, husemi chochote, hukemei, huelekezi, husemi hivi. Baada ya siku tatu anakuja na msichana mwingine, baada ya wiki anakuja na msichana mwingine. Wewe mzazi unaona tu, hausemi chochote kile, hukemei, hufanyi lolote lile. Unachangia kuharibu maadili. Kwa sababu yule mvulana anayekuja na msichana nyumbani kwako, na huyu mzazi, huyu msichana sio mchumba, si ndugu, si lolote. Unaona tu msichana anakuja amevaa suruali, anakuja pale nyumbani, amevaa kaptula, anakuja pale nyumbani kwako. Unaridhika mzazi, umechangia kuharibu maadili. Kwa hiyo swala la maadili limekuwa ni tatizo kubwa sana katika kizazi hiki tulicho nacho. Mimi nasikia kwenye mitandao, naona kwenye makanisa mengine wachungaji anasimama madhabahuni. Nilimwona mchungaji mmoja anasimama madhabahuni, iko nafundisha, anamuita mwanamke mmoja, anamwambia ageuke nyuma, anamuonesha sehemu za nyuma, alafu anajisifia kwamba eti mimi napenda vitu namna hii. Mbele za watu, watu wanacheka. Huyu mchungaji ni muuaji wa maadili. Kwa hiyo ili tulinde maadili yetu vizuri kwa ajili yetu na kwa ajili ya vizazi vitakavyokuja baada yetu, kuna namna tunatakiwa tujikague sisi wazazi. Tujikague namna gani tunavyoendesha familia zetu, tujikague namna gani tunavyoelekeza wake zetu, tujikague namna gani tunavyoelekeza watoto wetu. Biblia inasema usimnyime mtoto fimbo. Upande wa pili Biblia inasema waheshimu baba na mama ili siku zako zipate kuwa nyingi katika dunia. Unakuta mtu ni kijana, unatoa matusi, anatukana watu wenye umri kama baba yake, anawatukana. Alafu mzazi unasema ni angefanyaje? Umemkwaza, si ulimkwaza, angefanyaje? Unachangia huyu hatajua kwamba amekosea, kwa sababu wewe kama kioo cha mtoto, ambapo anatakiwa jiangalie ndani mwako, aone hekima, aone busara, aone maadili ndani mwako. Sasa huyu kijana anapokosea, wewe unamuunga mkono, unamwambia kwamba hujakosea, umefanya sala, umefanya uko sahihi, unachangia kuharibu maadili. Kwa hiyo ndugu, Mungu akusaidie sana. Sasa hivi ni tu katika kipindi cha utandawazi. Kuna WhatsApp, kuna Instagram, kuna mitandao yote ya kijamii kama YouTube, kama Twitter, Facebook na kadhalika. Una msichana wa darasa la 7 unamnunulia simu ya touch kwa mfano. Huyu msichana kila siku hakosi bando. Na huyu mzazi umuulizi bando ametoa wapi. Unakuta msichana anakesha na chati na watu sio wajua wewe mzazi. Unaruhusu maadili yaharibike. Sababu kwenye mitandao kuna mambo, kuna kila kitu, kuna kila kitu kwenye mitandao. Una mvulana wa darasa la 7 wa form 1, form 2, form 3. Anakuja nyumbani kwako na msichana eti wanajifungia chumbani wanajisomea pamoja. Wewe mzazi unaridhika, unanyamaza, unaona uko kawaida, uko sahihi. Unachangia kuharibu maadili ya watu. Kwa wazazi kuna vile tusimame kwa nafasi yetu, tukemee maovu. Biblia inasema usimnyime mtoto fimbo. Fimbo sio kumchapa, fimbo kuchukua bakora kumchapa. Kuna fimbo ya malezi, yani yale maneno yanayotoka ndani ya kinywa cha mzazi kwa ajili ya wanae, kuwapa maelekezo jinsi ya kuishi, kuwapa maelekezo jinsi ya kutembea katika dunia hii. Ni ndo fimbo yenyewe Biblia inazungumza. Mfano, unaona wewe ni mama wa nyumbani, mume wako akienda kazini na wewe unaenda kwenye umbea. Unajua mume wako anarudi saa 12, wewe unarudi saa 11:30, umechoka, umechafuka, miguu imejaa vumbi, umetoka kutembea mitaa 20 kule nyuma kutafuta maneno ya umbea. Ukirudi sasa wanakuja kutukana nyumbani kwako. Wale ambao ulifanyia umbea, uliozungukia kule, wanakufuata nyumbani, wanakuja kukusuta nyumbani kwako. Unapokuja kusutwa wewe mzazi mbele ya watoto, unawapa maadili gani? Unafundisha kitu gani hapo? Unapokuja kutukanwa wewe mzazi Mbele ya watoto uliowazaa, umewafundisha jambo gani? Nini wanajifunza kwako mzazi? Kuna wazazi wanakaa vifua wazi, unakuta ni baba anaamka asubuhi na kibukta, juu hakuna kitu, amevaa tu kibukta na anapita mbele ya mabinti zake, mbele ya watoto wake wa kike. Unawafundisha maadili gani ya watoto? Unawaelekeza nini hao watoto? Okay, kuna mazingira yale ambayo ni ya kawaida tu ya kutokana na maisha yetu, labda unakaa chumba kimoja, humo ndio kuna kitanda, ndio watoto wanalala humo humo na wewe mzazi unalala humo humo. Lakini kuna namna ya kujistiri, kuna namna ya kujificha. Haiwezekani mahali unapolala mwanao naye anakuona unavyolala wewe baba kitandani kwako. Kuna namna unaweza kuweka ule uzio, unajistiri ili kulinda heshima ya mzazi kwa mtoto. Tusipoangalia haya mambo madogo madogo haya, tutakuwa tunabomoa taifa la kesho. Ipo siku vijana watakaa, washakuwa watu wazima, watalaumu wazazi kwamba wazazi hawakutushauri, hawakutuelekeza. Lakini napozungumza hivi, kuna wazazi pia wanajitahidi kuelekeza, lakini watoto hawasikii. Kutokana na nini? Kutokana na marafiki, kutokana na mambo ya mitandao. Mzazi anaongea, anashauri, anashauri, anaelekeza, anaelekeza, lakini kijana, mtoto hasikii mashauri ya mzazi. Hilo pia nalo ni shida. Ndio maana nawakaribisha makanisani muje tuombe Mungu pamoja. Na ndio maana mimi msingi wa mafundisho yangu ni msingi wa kuwafanya watu waache mabaya watende mema. Kwa na stuck pale kwenye maadili, kuwafanya watu waache uchangudoa, waache wizi, waache ulevi, waache nini, wawe na maadili mema ili wajenge taifa. Asante sana. Mimi ni Bishop Dr. Ezra Sumari.